Washukiwa wa mauaji ya mwanafunzi Vincent Ngugi kutoka shule ya upili ya Shiners wanaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Gilgil, Nakuru. Mapema asubuhi, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang akiongoza zoezi la kusambaza karatasi za mitihani wa kitaifa katika eneo la Nakuru Mashariki, amesema kuwa watahiniwa waliohusika katika mauaji ya mtahiniwa Vincent Ngugi watafanya mitihani yao katika kituo cha polisi cha Gilgil, kaunti ya Nakuru, chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama. Aidha, Belio amesema kuwa wanafunzi hao wanatarajiwa kupelekwa kotini wakati wowote.
And we've been given assurance by our security teams, our investigative arm, that they have done adequate check. They have apprehended the person who is suspected to have been the one who caused the harm and fatally injured the other student. But this morning, the candidate will do their exam from wherever they are. And thereafter, we shall conclude the process. And I'm sure they will be taken to court in the course of time, maybe even as early as today.
Akiwahimiza walimu kushirikiana vyema na wanafunzi ili pasiwe na lolote linalotendeka pasi na kujua. Kamishna katika kaunti hiyo akiwahimiza walimu wakuu kuhakikisha kuwa wanafunzi hawaingii shuleni na silaha.
Our teachers who are in our schools to ensure that they improve on surveillance. They work very closely with the students and these kids so that they can be able to gather intelligent information, because these things don't just happen. Some of these things brew up over time.
You know our capacities, we cannot police each and every school. So the principals and the teachers, we have a responsibility to make sure that our students do not come with weapons.
Kando na hayo, Waziri wa Elimu Julius Migos amewaonya wale wanaohusika na udanganyifu katika mtihani wa kitaifa KCSE, akisema kuwa walimu au wasimamizi wa mitihani na watahiniwa watakaopatikana wakiendeleza udanganyifu watachukuliwa hatua za kisheria.
So I want to thank you guys, you're doing a good job, and I want to assure you, like you've been informed, where you face a challenge, please escalate it, because we are there to resolve those challenges. We are willing and able to support, and where we need to escalate it even further, we'll do it, just to ensure that the right thing is done. So thank you so much, and I don't want to take a lot of time. I'm with you. I'm going to work with you. I'm going to support you. But similarly, when we find that you've done something wrong, be sure that I will be on the other side.
Immaculate Karimi, Undugu TV.